Mbafu. Kwanza before I proceed, Maria and Kelvin, kumbafu zenu. Kumbafu zenu. Kuna Maria mwingine ananiambia nitafute bibi. Unataka nikuoe? Unataka nikuoe? Ati nitafute bibi? Utangoja sana. Unless unipe nyanya yako nioe. Nipe nyanya yako. Unataka nitafute bibi? Nitakuja kutongoza nyanya yako. Sina haja na bibi. Mimi hapa tunatoa zile vitu zimefichwa. Wambo is a gold digger. Is a gold digger. Wakati alisikia Dave anaongelelea mambo ya pesa, si alipiga kona kama gari ya miraa. Alipiga kona kama gari ya miraa. Hizo ni video za 2 months ago. Ng'ombe amepiga kona. Sha! Sha! Kuna mtu anaitwa Kelvin hapa. Sha, pumbavu. Hata ananiambia niende site, niende site nitafuta content. Kwani hizi content mimi nafanya analysis? Because you are thick, hautasikia naongelelea nini na you will continue. And I'm not begging you for you to subscribe for me. If you are not yet, just leave. If you already subscribe, vile vile nasemanga, enda utoe, mimi sitakufa. Mimi watu, Mungu ataleta tu watu wengine wako na roho nzuri, watanisubscribe tu. Wewe toa hiyo yako, upeleke nyanya yako, umpike huko mkule hiyo subscriber moja umenipea. Wale wako na roho nzuri, they will continue subscribing for me. Lakini huwezi niambia asijui niende nifanye hii, niende nifanye hii. Unadhani sina kazi ya kufanya? Pumbavu. I want to abuse you 3 minutes. Naangalia saa. Maria, lete nyanya yako niowe. Lete nyanya yako. Wanasema niowe. Lete nyanya yako. Hey, hey. Unahakika watu wa kule wamesoma wote? Mimi nasema fact. Better the devil you know than the angel you don't know. That was not my topic. My topic is hii kitu nimeona. Senior Dave. May God bless you. Kwanza huyu mwanaume amekonda. Sasa ndio maana nashangaa watu wanasemanga Senior is acting, Senior is acting. Hizo message za ukimwi zote David ameandika. Fungua akili. Fungua akili zako. Use your brain well. Use your brain, fanya hivi. Ukisema Dave is acting, nitakuja. Nikuje mahali popote huko. Serikali iko na mkono mrefu. Serikali ina mkono mrefu. Mimi mtu asikudanganye ati one day sita kukufikia. Ongea tu shit. I will come for you. I will come for you. Si lazima unione, my friend. But I will, nitakufikia tu. Nitakufikia tu. So mimi nimeona hiyo channel, hiyo kipindi hiyo ya Senior Dave amesaidia huyo mwanamume kwa sababu amempata hajakufa. Angekuwa amekufa ndio ingekuwa mbaya. Huyo jamaa, first thing, mimi nimevaa kiatu yake, nimefeel kama ni mimi. Ushaiambiwa kitu una, ndio maana mimi mambo ya sijui nifanye nini ya jamani. Nafanya nini? Nio naoa kweli? Naoa kweli? Sidhani. Mimi nikadhani yule mama ako na mimba. Nikadhani. Kumbe mama tumbo yake amefura kama tumbo ya hippopotamus. Anakaa kama hippopotamus ambaye amekunywa maji Indian Ocean yote. Nikadhani ako na mimba. Kumbe ni madawa nimejaa kwa matako yake na kitovu. Nimevaa hiyo kiatu ya huyu jamaa. Karibu nitoke. Niende pale barabarani nikanyagwe na trailer. Nikafikiria, ah, nikanyagwe before niowe. Ah, nikarudi. Lakini nimekasirika. Unajua kuna words zingine hata ukikosana na boyfriend wako ama bwana yako, mfai kumwambia. Jamani, hufai kumwambia. Wewe umetafuta ukimwi ukamletea. Surely tena unamwambia enda kunywe dawa. Nimekupea nguvu, nimekupea by force. Unamwambia hivyo. Mimi nakwambia mapema, Ndio maana sioni mimi nitaoa nikiwa 60 years ama 65 ama 70. Maana yake sioni nikikufa. Nitakufa saa ngapi? Nitakufa saa ngapi? Na kila siku niko busy. Nikitoka kwa YouTube channel naenda kwa ofisi. Nikitoka kwa ofisi naenda kufanya uchunguzi. Nikitoka kufanya uchunguzi narudi kwa nyumba piduni usiku imefika. Ikifika saa 5 naenda kufanya uchunguzi. Kidogo kidogo narudi, nakaa, nalala. Hata kifo atakuja atasema, "Hey, this guy is very busy. Hakuna haja nimuue." Kifo atasema hivyo. Kifo atasema. Hata kifo atanionea huruma, nitakufa saa ngapi? Nitakufa saa ngapi? Kifo atasema sina haja ya kuua huyu, manake huyu hana time, anakaa, ana relax. Kifo yanga anaua tu wale wanakodoa macho yao kutusi, kusema tu maneno haieleweki. Kusema maneno haieleweki na kufanya ushirati. Wacha nikuelezee. Huyu mama mimi nisifanye, huyu ni bibi yangu. Kitu cha kwanza niseme si, hata kama sio polisi ama kama hata tuseme angenipata mimi sio polisi ama mimi ni mtu ordinary tu. Kitu cha kwanza ningekufanyia mimi, wanawake wapigwi sahi siku hizi. Unajua wanawake siku hizi wapigwi. Unaona tu wale wanakuangalia. Umeona bwana, kuna siku nilienda court. Huwezi tamani kuoa. Huwezi tamani, huwezi tamani. Huwezi. Yaani unajua you are just suspicious. Unaona, hii kitu nimefanyiwa hii. Nimefanyiwa huyu, maybe nitafanyiwa. Sasa hii kuoa ikae tu. We. Alafu Mungu, sijui Mungu pia ni maajabu. Yaani Mungu yeye amesema mtu mwerevu na mtu mwerevu hawezi oana. Lazima upate mmoja mwingine mjinga. Lazima upate mwingine mjinga. Lazima. Ukita mwerevu wote hawezi ishi. Hawezi. Huyo mama amepea mwenzake ukimwi. Tena anamwambia enda meze dawa. Ati hiyo nyumba mimi ndio nalipa. Chakula mimi ndio naleta. Na huyo mwanaume anasema, si nina nakutumia ngiri 5 kila monthly. Ngiri 5 ni nini? Ngiri 5 ni nini? Ngiri 5 shilingi 1. Na huyu sasa pale huyu mwanaume ameng'ang'ana nje na mwanaume mwenyewe hana afya. Amekonda. Hata nguvu ya kupiga huyu mwanamume mnono haezi. Na bado unamruhusia maneno. Huyu mwanaume anaweza, Dave, that guy need guidance and counseling.
Kwanza moja.
Nilikwambia nikikasirika na meza hizi tano in 10 seconds. Huyu mama amenikasirisha mbaya sana. Unanipea ukimwi alafu unasema nikuache. Unasema nini nimeze dawa? My friend, nakumeza instead of nimeze dawa. Nakumeza. Nakumeza. Senior Dave, you need to encourage that young man. Mwambie kupata ukimwi sio mwisho wa maisha. Mwambie atafute dawa, aendelee na kazi zake. Anaone venye huyo unaona amenona kama mjinga. Unajua mtoto mdogo ukipata amenona, unajua hiyo ni ugonjwa, sio uzima hiyo. Huyo mtu ni mgonjwa. Otherwise, wale wana roho safi, continue subscribing my YouTube channel so that anytime I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you.